Hello people, huyu hapa ni Ken katika KenTech Construction. Asanteni sana kwa wale wanajaribu kulike, kushare. Asante kwa support yenu mnayonipea. Leo niko hapa, kuna kazi niliyoifanya hapa kitambo, nimeona niweze kushare na nyinyi na pia tuweze kuongea kuhusu hili jambo. Hii ni jambo kuhusu hali yetu ya maisha ya kila siku na kwamba ule ambaye anatupea uzima ni Mungu. Leo niko mahali katika eneo la Khwisero Sub County ndani ya Kakamega County. Kuna nyumba, kuna mjengo ambao niliujenga mahali na ulikuwa courtesy of mmoja wa clients wangu. Alinipa kazi, alikaa, akaangalia maisha yake, akaona hatua zake zote, akaona kila kitu ni Mungu. So akafikiria njia ya kumpa Mungu shukurani, akaniita, akaniuliza, "Ken, hebu kuja tuongeleshane." Kanisa ambalo alikuwa anaenda kusali, ilikuwa ni kanisa limechakaa, lilikuwa limezeeka. Akaniambia, "Ken, nataka kufanyia Mungu kitu na nataka tumjengee kanisa." So akaniita, tukakaa pamoja, nikamfanyia quotation, akanielezea kanisa linaweza kuchukua watu kama 200, sababu hiyo kanisa lake walikuwa na kiwanja. Nikaja, nikapima, nikamfanyia quotation, nikaanza kazi. So hili kanisa leo nataka muone kanisa hii ni kumrudishia Mungu shukurani kwa ajili ya maisha yako. Yule ambaye yote pia uko na uwezo unatamani kurudishia Mungu shukurani, unaweza niita Ken, tuongeleshane, alafu nikupe mwelekeo jinsi ambavyo utatembea. So nataka niwatembeze leo, leo nawapea church tour. Karibuni. So hili kanisa ndio hili hapa, ni hili kanisa ni kanisa la Kikatoliki na yule bishop wa parokia ya Shirotsa alisema hili kanisa liitwe kwa jina la huyo ambaye alisponsor mjengo wake. Sa hili kanisa kwa sasa linaitwa St. Lucy Mwichina Catholic Church. Hili ni kanisa la Kikatoliki ambapo mama alifadhili na ni mama tu. Sasa kama mama anaweza, nyinyi wa mama mnavio hapa, unajua pia nyinyi mnaweza. So hili kanisa tuliongeleshana naye, ilikuwa May 2023 ndipo nilipoanza mjengo wa hili kanisa. Ni kazi nilianza last year, nikalijenga kanisa la urefu wa futi 55 kwa futi 28. Hili kanisa liliweza kuchukua mabati 92 pieces iron sheets, na ni kanisa nililolijenga. Sasa kawaida ya ujenzi, alipofika mahali akasimamisha mjengo, tukafanya plasta ndani, akaniambia nataka kupumzika. Sasa mara hii ameniita tena, akaniambia, "Ken, kabla Krismasi nataka nimalize yule mradi niliouanza." So nikaja, nikakuja na mafundi, kawaleta na tukaanza plasta nje. Hii design ya ile kanisa ile ya parish yao ya huko ilijengwa na key na ilikuwa key ya mawe, na sababu ile tulijenga na matofali, ikabidi tumepiga key ionekane kama ile iko huko. So ndio hili kanisa, na mjue hapa mahali pa Mungu. Leo tunaongea sisi leo KenTech ni kwa utakatifu. So kanisa huwa halina rooms zile nitakuonyesha bedroom. Kanisa liko na stairs, tulitengeneza stairs za kuingia ndani, lakini sababu zimekaa kama mwaka na ndio unaona zingine zimezeeka. So tumeendelea tukautengeneza mlango wa 4 tukauleta ndani. Hivi sasa tunaingia kanisani, na kawaida ya Katoliki ukiingia unasujudu, unasema tumsifu Yesu Kristo milele na milele, hivyo hivyo. So ni kanisa tulilolijenga, it's just a hall kama kawaida, ni hall tu ya kanisa ambayo nilijenga, nikapiga plasta, nikapaka rangi ndani, ndio hiyo kuja nikaikoroga na ni quotation naweza kupa. Hii floor peke yake ilichukua simiti mfuko 50 kukoroga floor, tukaweka madirisha. Hapa ni kwenye synagogue. Jameni, hata kama wewe ni muongo utaenda kufanya uongo kanisani? Hii ni kazi niliyoifanya mimi, mimi ndio niliyoisimamia na mafundi wangu. Hii ndio mahali pa kusomea maandishi, kulisha watu neno. Hapa hivi sasa niko upande wa juu, ni kanisa la Kikristo.
La Kikatoliki. Naona kuna hapa ishara ya Yesu, ndio hili hapa. So ni kanisa pana, hapa nimesimama mbele mwisho. Sasa wale wenye hili kanisa wanaendelea kutafuta vitu kama viti, kwa saizi wanatumia benches. Wakristo wengi saa zingine huwa wako na upungufu, wengine huwa wako mbali, kila mtu ana shughuli zake. Ndio maana unaona saa hizi wanaendelea na mambo ya ujenzi na hili kanisa. Sasa tulifanya roofing, kaleta Wakristo walitoa miti, wakachanga, tukapasua, tukafanya roofing. Hapa tukaweka mabati ya transparent ili kuleta mwangaza kanisani na huku kwa watu kukalia ni kanisani. So siri challenge iko kwa mjengo kama hili kanisa. Hii ni hall. Kwa huu upana kutoka mwisho hadi mwisho, hii kwa kamera labda utaona ni kitu ndogo, lakini ni 28 feet. Lazima ujenge kwa umaarufu na umaangalifu ili hizi mbao ukiweka juu isikuwe inaweza sag irudi chini pale katikati ya kanisa ikakaa ni kama mgongo wa punda uko na shimo. So kwa ile utaalamu niko nao, mimi niliyejenga hili kanisa, kwa huo utaalamu niko nao, nilijua jinsi ya kuweka hizi vitu, tukalitengeneza lote vizuri, na saa hizi sasa ni plaster. Mafundi wako wanaendelea. Huyu ishara ya msalaba ni nyuma ya kanisa, mafundi wanaendelea, na huku nafasi ni ndogo, ina boda jirani, lakini mafundi wangu wanaendelea kutengeneza kanisa. Mara hii kutengenezea Mungu nyumba ya watu kumshukuru. So kuchapa kazi, kazi ikisonga mbele. Chome, unajua hapa ni kanisani, hufai kuvuta sigara. Elifas, kwa kupa kazi sawa. So ndio hilo, kazi inaendelea kabisa. So ninazo sehemu zile nilizokuwa nimefanya mbeleni, huwa inajengwa kwa wakati. Tulianza mwezi wa 4 au wa 5 2023. So tukajenga likasimama, tukaweka roofing, tukapiga plasta ndani kabisa, likaisha. Sasa saa hizi tukakuja tukapaka rangi Krismasi. Ilikuwa ni Christmas ama Easter? Ilikuwa Krismasi. Sasa saa hizi mama amesema hataki kufika Krismasi ya pili kama bado hajamaliza hili kanisa. Mimi ninachomwambia huyu client Mama Lucy, mimi nakuombea Mungu, Mungu akurejeshee maradufu. Hii nyumba ambayo umejenga itabadilisha mioyo ya watu, itapea watu mioyo, italinda watu. Hapa watu watatoka wameponya magonjwa, watatoka wamerudisha tumaini la maisha. Na hii hujajifanyia wewe, hii itabeba generation mingi. Watoto wanakuja wanajifunza hapa maadili mema, wanagrow wakiwa watu wema. Kwa hivyo hiki ulichokifanya ni cha maana. Kwa yeyote vile pia nafikiria kurudishia Mungu kwao ama kule anakosali. Mimi Ken niko hapa, unaweza niita nije nikusaidiane maoni. Si lazima uwajengee kanisa nzima, unaweza kuwa hata unataka kubadilisha mabati, hata kupaka rangi, unashika kidogo mahali mkono unawezeshwa, utapata Mungu anakubariki. So hivi nyumba ya Mungu tumeijenga, sasa nyumba yako tutashindwa? Nyinyi muendelee kutiana na mimi nguvu na mkono, tusonge na Mungu naye nawaombea wajalie tupate pesa tuendelee kujenga. So asanteni, karibuni KenTech.